Mimi nina rafiki yangu mmoja yuaitwa Salim, yeye yuashika vitabu sana, lakini tatizo lake akivishika yualala, akishika kitabu tu yualala.
Eh.
Sasa hii ndo mbinu ambayo pengine iliweza kukufanya wewe ukaweza kuwashinda hawa wengine, manake wewe labda ulikuwa ukishika kitabu hulali wasoma, wale wenzako wakishika vitabu tu usingizi umekuja.
Hapo ni uongo.
Mm.
Tulikuwa tunaambiwa kwamba you study tactically.
Mm-hmm.
So ilikuwa na study tips zangu. Mwanzo you set a timetable, so nilikuwa na timetable yangu na naifuata vile hivyo hivyo kwa makini. Pia nilishikana sana na walimu wangu, kila waliloniambia nifuate niliweza kufuata.
Tuzungumzie masuala ya wanafunzi wenzako pale darasani.
Naam.
Nani ambaye waona alikuwa yakupatia kompe sana, pengine hii nafasi ambayo umeipata wewe, yeye ndo angeipata?
Kusema kweli hiyo stream yenye ilikuwa, maanake tulikuwa streams nne.
Ah,
Kwa hiyo stream yetu sikuwa na compare sana, maanake kila mtihani nilikuwa nikiibuka wa kwanza.
naam.
Lakini sasa ukija kwenye hizo stream zingine, hapo ndio niliona compare sana, sababu sio wakati wote nilikuwa naweza kupata hiyo number one overall.
Mhm.
Mara ingine narushwa, hivyo competition ilikuwa juu sana.
Kwa hiyo stream nyingine ndio kwa kuna wasomi huko ambao wameamua.
Naam,
Sasa Naima, umesema Naima, si ndio?
ndio.
Naima. Ungependa kuwa nani siku za usoni ama baada ya hapa? Manake sasa hapa ndo mwanzo wa masomo sasa yanaanza. Hapa ndo mwanzo wa masomo. Unajua kule primary huwa tunasema ni kutoa ujinga.
Ndio.
Alafu unakuja hapa secondary kidogo unajiangalia angalia, unaanza kujipangia maisha yako. Sasa unapofanya mtihani wa KCSE ambao ndo mtihani wa form 4, sasa ndo unaenda anza kusoma, sababu unaenda anza kusomea kazi, vitu kama hivyo. So wewe ungependa kuwa nani siku za usoni?
Ningependelea kuwa daktari, haswa daktari wa watoto aitwaye pediatrician.
Mhm.
Nimependelea nyanja hiyo kwa sababu passion
Kwa nini ukapenda kuwa daktari wa watoto?
imekuwa ni passion yangu na pia napenda watoto sana, na vile vile nasikitika sana nikiona watoto wakiumia na kuteseka kwa sababu ya matibabu yanayokuwa
Mhm. Ambayo kwa sababu ya labda wanapata matibabu ambayo hayako sawa, matibabu duni tuseme kwa ufupi.
ambayo hayako sawa, duni, ghali.
Aha.
Kwa hivyo nikapenda kuwa nikiwa daktari wa watoto, nitaweza kushirikiana labda na NGOs,
Mhm. Okay, mashirika ya kijamii.
mashirika mbalimbali kuwasaidia watoto kuwapatia matibabu ya bure.
Aha. Aha. Ni sawa. Turudi katika Junda. Junda ni sehemu moja ya uchochole sana. Ni sehemu ambayo watu wanaitabiri kama sehemu inayoishi watu ambao hawana uwezo kimaisha.
Naam.
Wewe ni mtoto wa kike na umetokea maeneo haya ya Junda. Hili swala hili wewe unalizungumziaje na uliweza vipi wewe pengine kumanage kufanya mtihani wako wa darasa la nane, ukamanage kufanya miaka 4 ukiwa katika shule ya upili na katika mazingira haya ambayo pengine umetokea huku Junda?
Mazingira haya kwetu kusema kweli ni wewe mwenyewe uwe na akili kichwani mwako, uwe mkakamavu sana na ujue ni kitu gani chenye unafuata masomoni.
Mhm. Mhm.
Maanake tunaambiwa kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha.
Mhm.
Kwa hivyo niliweza kujikakamua na kutia bidii sana, lakini kama si hivyo sijui.
Mm. Sawa, leo hatujabahatika kumpata mama. Siku tukiwa na mama pia tutamuuliza maswali yake yeye kama mzazi. Wewe pengine ni mtoto wake wangapi katika familia yenu?
Mama mimi ndo mtoto wake wa kipekee.
Mhm. Kwa hiyo uzaliwa peke yako?
Mimi tu peke yangu, lakini kwa baba niko na ndugu wawili wakubwa.
Sawa sawa. Basi wapenzi watazamaji, hii ikiwa ni ile YouTube channel yenu ya ACCRAM ASUU kama nilivyowataarifu, na huyu ndio yule binti ambaye tuliweza kupata taarifa zake jana ya kuwa ameweza kufanya vizuri katika mtihani wake huu wa darasa la wa form 4, yani KCSE, katika shule ya upili ya Mama Ngina. Mama Ngina ni National School ambayo iko hapa Mombasani, inapatikana pale maeneo ya Kizingo, na ameweza kupata alama ya A. Yeye ndo amekuwa mwanafunzi bora katika shule ile ya Mama Ngina. Nafikiri vile tumefika huku pia hatuwezi basi tukatoka hivi hivi. Nafikiri pia lazima leo tuandaliwe iftari na nini, tuweze kufuturu pia huku kwenu, si ndio?
Ndio.
Leo tutakula huku ndo tutoke, lakini tu nimepata taarifa ya kuwa kwamba, manake niliongea na mamako jana akanambia kuwa kesho ndo amepata taarifa ya kuwa mtaenda shule. So kesho ndo kunaweza kuwa na zile sherehe, nderemo na family labda watakuja pia pale, ndugu zako wengine, cousins, kukupatia ile support. Sisi pia kama Triple A Media, tukipata nafasi pia tutaweza kujumuika na nyinyi pale Mama Ngina kesho ili tuweze kusherehekea pamoja, tuimbe, tucheze, tukubebe juu juu, tukununulie soda kubwa kubwa unywe. Basi tukipata nafasi kesho pia tutakuwa pale ndani ya Mama Ngina tuweze kusherehekea na wewe pamoja, tuimbe, tucheze, manake hili ni jambo kubwa sana ambalo limeweza kutufikia sisi kama wakazi wa Junda, na pia tukalibeba Kisauni na Mombasa nzima kwa ujumla. Na wasii tu watazamaji, mtoto wa kike kama huyu, mtoto mdogo sana, ameweza kupata alama ya A, na nafikiri mmesikia ndoto zake. Ndoto zake ni kuwa daktari ili aweze kuja kusaidia watoto wadogo. Kwa hiyo tunaomba tu wale ambao wanaweza kujitokeza na kupeana msaada wa mtoto huyu ili aweze kufikia kwenda chuo kikuu, aende akasomee lile ambalo analitaka, basi sisi tutakuwa hatuna budi bali kupeana tu shukrani za dhati kwa kila ambaye atajitokeza, maana university ni kizaazaa. Kama hapa high school tu pia lazima tupate mabasari tamu hii na tamu ijayo, basi huko university ni kizaazaa. Kwa hiyo tu tunaomba pia support kwa yoyote yule ambaye ataweza kujitolea kumsaidia mtoto mdogo wa kike huyu aweze kukamilisha ndoto yake. Na hii inasema hivyo kwa sababu uko na miaka mingapi?
Miaka 17,
Yuko 17, miaka 17.
lakini na 32 next week.
Hata kama watani 18 next week bado uko na miaka 17. Tuliona juzi katika kwa wale wenzetu kule kunaitwa Bomet County, women rep kule yuko na 24 years. Hizo ndo vitu ambazo sisi tunataka. Tunataka watu wenye ndoto za kusaidia jamii waweze kupata nafasi. Kwa hiyo huyu yuko 17 side, akipata nafasi ya kwenda chuo kikuu asome pengine 4 years, akimaliza atakuwa around 22, 23 hapo, si ndio? Atakuwa amemaliza na aweze kubahatika kupata kazi na aanze kuserve community. Hilo ni jambo zuri sana. Hongera sana dadangu, na Mwenyezi Mungu akujalie, na inshallah atakuwezesha na ndoto zako zitatimia na utafanya lile ulitakalo katika maisha yako. Una yapi ya kuambia wazazi wa Junda, wasichana wenzako wa Junda na wale wenzako ambao uliwaacha pale Mama Ngina ambao walikuwa form 3, 2 na 1? Uko na kipi cha kuwaeleza?
Kwa wazazi wa Junda ama kwa jamii ya Junda kwa ujumla, ningependa kuwahimiza sana muzingatie masomo. Wazazi mjikaze kitabuni kuwapeleka watoto shuleni, haswa watoto wa kike. Na hawa watoto wa kike pia wanaopelekwa shuleni, mzingatie masomo yenu mkiwa shuleni, musome kwa bidii, mtie bidii sana masomoni. Kwa wenzangu nilioacha Mama Ngina, pia nawahimiza hivyo hivyo, msilegeze kamba kabisa, mng'ang'ane, mng'ang'ane na mng'ang'ane sana sana.
Naam.
Nawatakia kila la heri, nawatakia kila la heri.
Junda tunaweza. Na hii ni swala la kujivunia, si Junda tu peke yake, bali hata Kisauni nzima kwa ujumla. Hili ni swala la kujivunia na tunafaa tujitokeze kwa wingi sana, tu support sana watoto wa kike. Lazima tuwapatie nafasi ya kufanya yale ambayo wanayahitaji. Kumekuwa na a lot of cases sana za watoto wa kike ambazo wanapitia wa umri mdogo, mtu afikii hata kumaliza katika kumaliza masomo yake kwa sababu ya changamoto ambazo anakumbana nazo za nyumbani.
Imekuwa kama Kilifi sasa, ukiangalia kunakuwa na hizo cases za early pregnancy na nini vitu kama hivyo. So ni lazima tuweze kujitolea pia sisi kama jamii, tupeane hamasa kwa ndugu zetu ambao wako majumbani. Junda tunaweza, hii inarudia tena, Junda tunaweza. Ikiwa huyu ameweza, basi kuna wengi zaidi hapa Junda wanaweza, lakini labda wanakosa ile nafasi. Kwa hiyo tu tuwapatie nafasi na tuwape msukumo na tuwe na msimamo sisi na wao. Bila shaka mtoto ukimlea vyema, basi pia yeye atakuwa mwema. Kama nilivyoanza kusema, hii ni Accram Asuu, ndo YouTube account yetu. Unaweza ingia pale ukasubscribe na utapata video nyingi kabambe pale ambazo ziko mambo kemkem utayaona hapo. Na pia vile vile tu niwaambie, usisahau kesho Jumatatu tutakuwa pale Mama Ngina, tukisherekea na binti yetu Naima na wale wenzake wengine ambao wamefanya wote mtihani huu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Love you. Hii ni Triple A Media na tunasonga na jamii. Asante sana. Ningependa tu kumtaja cameraman wangu ambaye yuko pale nyuma, Asu, akiwa na DOP wake pale, Salim Jeffa, kwa kazi nzuri sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.